Anza na hatua ya kwanza. Kesho yako, ndoto zako, mafanikio yako, maisha unayoyatamani hayataanza kwa miujiza kesho, bali kwa yale unayofanya leo. Usingoje hali iwe kamilifu ndipo uanze. Usisubiri wakati mzuri, maana wakati mzuri ni huu uliopo sasa. Watu wengi huahirisha ndoto zao kwa kudhani kuna siku bora zaidi itakuja, lakini ukweli ni kwamba siku bora zaidi ni sasa. Hatua unayochukua leo, haijalishi ni ndogo kiasi gani, inaweza kuwa mwanzo wa safari yako kuelekea kwenye maisha unayoyatamani. Ndiyo, utakuwa na changamoto njiani, utakuwa na nyakati za kushindwa, kukata tamaa na hata kuhisi huwezi, lakini kumbuka, hakuna aliyefanikiwa bila kupambana, hakuna aliyefikia kilele bila kupanda mlima. Wale wanaoendelea mbele hata wakati wa giza ndio wanaona mwangaza wa mafanikio. Badala ya kusema nitafanya kesho, anza leo. Kesho yako nzuri inawezekana, lakini inaanza leo. Anza kujifunza jambo jipya, anza biashara ndogo, anza kuwekeza katika ndoto zako, anza kujenga tabia zinazokupeleka mbele. Hatua ndogo leo ni msingi wa kesho yako bora. Usikubali hofu ikuzuie, usikubali maneno ya watu kuvunje moyo. Unacho kile kinachohitajika kufanikisha ndoto zako. Jiweke kwenye njia sahihi, fanya bidii, jiamini na endelea kusonga mbele. Usikubali wasikuzuie, usikubali maneno ya watu kuvunje moyo. Unacho kile kinachohitajika kufanikisha ndoto zako. Jiweke kwenye njia sahihi, fanya bidii, jiamini na endelea kusonga mbele.
Ndugu yangu, najua una wakati mgumu sasa hivi na pengine unajihisi mnyonge, umekata tamaa na huoni mwanga mbele yako. Nataka nikuhakikishe kuwa hisia hizo ni za kawaida na hauko peke yako. Kila mmoja wetu hupitia nyakati ngumu, lakini ni muhimu kujua kuwa hata giza lenye kina kirefu lina mwisho wake na mwanga huja tena. Maisha ni safari yenye changamoto, na mara nyingine huonekana kama kuna mawimbi yasiyoisha. Lakini kumbuka, hata bahari inayoonekana kutisha ina wakati wa utulivu. Mvua inanyesha, lakini hatimaye jua huchomoza tena. Usiruhusu majaribu yanayokuzunguka sasa ya kufanye uamini kuwa hali haitabadilika. Kila kitu kina majira yake, na hata wakati huu wa huzuni utapita. Mungu hawezi kukuacha. Pengine huwezi kuona njia sasa, lakini usikate tamaa. Wakati mwingine mateso tunayopitia hutufundisha somo fulani kubwa, na kupitia huzuni tunajifunza kuwa na nguvu zaidi. Ndio unavunjika moyo sasa, lakini kumbuka kuwa moyo wenye majeraha hupona na kuwa na nguvu zaidi kuliko hapo awali. Hata ukiwa umechoka, usikate tamaa. Pumzika kama inahitajika, lia ikiwa machozi yako yanataka kutiririka, lakini baada ya hapo simama tena. Kuna mtu mahali fulani anayekuthamini na anakuhitaji. Kuna ndoto zako ambazo bado zinaweza kutimia. Kuna furaha ambayo bado hujaonja. Kuna siku bora zinazokungoja. Jipe nafasi ya kupenda tena, kuamini tena na kuwa na tumaini tena. Usiruhusu majeraha ya jana ya kunyime furaha ya kesho. Wewe ni mwenye thamani, una nguvu na unaweza kushinda hali hii. Mabadiliko huanza na imani ndogo moyoni mwako kwamba utaweza. Tafadhali chukua siku moja baada ya nyingine. Jipe muda wa kujiponya. Ongea na wale wanaokupenda. Tafuta mambo yanayokufurahisha. Jikumbushe kila siku kuwa maisha yanaweza kuwa magumu, lakini yana thamani kubwa. Ninakutakia faraja, amani na nguvu mpya. Kumbuka, wewe ni shujaa. Na mashujaa wa kweli hujikwaa, lakini kamwe hawaachi kupambana. Usikate tamaa.
Usikubali maneno ya watu kuvunje moyo. Unacho kile kinachohitajika kufanikisha ndoto zako. Jiweke kwenye njia sahihi, fanya bidii, jiamini na endelea kusonga mbele.